Kwenye KauliYaSiku asubuhi ya leo, life expectancy ya mwanaume huwa inakuwa chini sana, na inakuwa chini kwa sababu ya masuala kadhaa ambayo yanafanyika, kwa sababu yeye ndo anahakikisha kwamba ama unafaa hakikisha kwamba, na amefundishwa tangu jadi kwamba ahakikishe kwamba familia iko sawa, iko sambamba, imetulia, sio like yeye ndio kichwa cha nyumba, na inakuwa vile huwa anasumbuka sana.
Twende kazi.
Unapata mara nyingi wanakuwa na pressure wakiwa wakubwa na wanafariki mapema. Now let me tell you a secret to having a long life, especially kama umezeeka na mke wako. Wanaume wengi katika ujana wao, kina sisi sasa tricky, we usually treat our women so badly. Tunawatesa kwa sababu si ndio sino breadwinner, tuna hela, na wakati watoto wanakuwa, haya maneno huwa wanatizama, sio?
Aha.
So wewe mke wako unamcheat, unaenda na wanawake wengine, wewe kazi yako ni kulewa, kazi yako ni kumpiga, unaelewa? Tunasahau kwamba fainali huwa inakuja uzeeni pale.
Aha.
Na pale uzeeni ukishazeeka, mwanamke haya mambo yote huwa anaweka kwenye roho yake. Asikudanganye mtu. Ni mwepesi sana kukusamehe mwanamke, lakini kwenye roho yake ni mambo huwa yako, sio? Utaenda ufanye kazi, uchukue pesa, utoroke na wanawake wengine, yeye yuko tu pale yule mwanamke. Alafu watoto wanakuja wanakuwa, wanakuja wanapata kazi, alafu sasa mama ndo anakuwa na pesa, kwa sababu watoto wakikua, attention yote wanasukuma kwa mama. Kwa sababu gani? Wamama wako na njia ya kuexpose baba vibaya. Wanaambia watu kwamba huyu baba yenu jameni, mlikuwa mwawa, ilikuwa yanitesa. Na mimi bwana nilikuwa nafanya ABCD ndio mle. Pesa zote alikuwa anazimaliza kwa wanawake ABCD. So unapata wewe ushakuwa aged, hauna hela, usha retire, sasa mama ndio ana control nyumba.
Aha. Mhm.
Pesa zote watoto wanapatia mama. Sasa yeye ndo sasa inafika wakati anaamua kwamba ule ama usile. Ratio anakupimia kama mwanaume kwamba ule ama usile. Unajua? So inabidi mwanaume anadhoofika, anapata kupoteza afya na anafariki.
Aha.
Na watoto wote huwa wamemgeuka na baadhi yao wamegeuzwa na mama kwa yale matamshi ambayo mama anawaambia. Be very careful how you treat your woman now, especially your wife ambaye utakuwa naye mpaka baadaye kule, sio? Because if you treat her right right now, wakati umezeeka, yeye ndo atakuwa mtetezi wako na yeye ndo atakusaidia na mpaka watoto wako hata wa turn against you.
Hiyo ni ukweli kabisa.
But if you treat your woman wrong, she is going to turn your kids against you and utakufa mapema ukisononeka sana. Please kindly treat your woman well so that uzeeni mwako usibaki peke yako. Na hiyo ndo KauliYaSiku asubuhi ya leo.